Tuendeleze makala yetu isiyo na majibu sahihi, makala isiyoeleweka. Baada ya mataifa mengi Ulaya kugundua kuwa uwezo wote upo katika akili ya mwanadamu, ila kinachohitajika ni meditation na kufunuliwa ukweli wote juu ya wapi tumetoka na tupo hapa kwa lengo gani, basi elimu ya kufree mind iliendelea kutolewa kwa usiri mkubwa sana, ambapo tayari mwanadamu alikuwa na uwezo wa kuconnect mind yake na ulimwengu wa nguvu zaidi. Hapa tunaongelea nguvu au source ama chanzo cha kuweka wewe ama cha kukuweka wewe hapa duniani. Hivyo nchi nyingi ziliamua kuachana na habari za kutesana kifikra na hatimaye kuanza kuelimishana katika viunga. Katika kipindi cha kutoa elimu hiyo kwa usiri, iliwafanya waanze kutafuta mataifa mengine ambayo angepelekwa nchini kwao kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi ngumu ambazo zilikosa mtu wa kuzifanya. Kila mtu alikuwa busy anafundishwa ama anatambua elimu tambuzi ya asili juu ya jinsi akili, yani mind ya mwanadamu inavyoweza kufanya mambo mazito kama itakuwa connected katika high, yani na ulimwengu mwingine ama field area. Hivyo kupelekea bara la Afrika kuchukuliwa kama sehemu ya kupata labor power, utumwa, kwani ndio sehemu pekee ambapo watu wake walichelewa kupata elimu tambuzi. Lakini huko nyuma kabla ya kuja haya mambo, Waafrika walikuwa juu, isipokuwa baada ya kizazi kile kupotea ndipo kikaja kizazi hiki jeuri cha Waafrika hawa ambao leo namwambia bwana, hizi dini tumeletewa, lakini haamini, anaishia kutukana. Hivyo watu wengi walipelekwa South America, Brazil, North America, Marekani huko, na baadhi wakipelekwa Uarabuni. Kumbuka, mtumwa wa kwanza ni yule aliyekuwa karibu na yule anayekuwa anamfahamu mapema ama anayefahamu mapema elimu tambuzi. Na ukiangalia kweli, Mwarabu alikuwa mtu wa kwanza kupata tabu sana, kwani ndiyo mtu pekee ambaye alichukuliwa akafanya kazi ngumu huko Ulaya, huku wazungu wakiendelea kupewa elimu tamu yenye mambo mazito kwa siri sana. Ndio maana ilikuwa marufuku kwa mzungu kusogeleana na Mwarabu, na ukionekana umesogeleana ulikuwa unapewa sumu na kupigwa risasi, kwani ilikuwa ni siri kubwa sana kumruhusu Mwarabu ajue. Hali hiyo iliendelea mpaka pale Mwarabu alipopata ufahamu zaidi juu ya kinachoendelea na kuanzisha mbinu ama kuanza mbinu za kuiba mafundisho yale, mpaka pale aliposamehewa kwa sharti moja tu la kutakiwa awe agent wa kutafuta ndezi wengine ili wakamplace huko Ulaya ama kafanye kazi ngumu. Wote wakaja Afrika. Ndipo alipoanza kumkamata Mwafrika na kumpeleka huko kwenye soko za watumwa. Biashara hii iliendelea kunoga, kwani nchi nyingi zilikuwa bize kupeana elimu tambuzi, huku Mwafrika akigeukia kuwa mashine mbadala, huku wazungu wakiendelea kupata elimu tosha mpaka pale transition period ilipoisha, ambapo sasa kila ngozi nyeupe ilikuwa tayari ishapata mwanga mwingi juu ya kutengeneza mashine ambazo zitaenda kumsaidia mwanadamu kazi, replacement of human power. Lakini kipindi hiki kilienda sambamba na Industry Revolution, mapinduzi ya viwanda, kwani baada ya mzungu kujifungia kile elimu tosha, ndipo grupu dogo la wazungu lilikuwa linabadilishana elimu ile ile au linaifanya kazi elimu ile ama linaifanyia kazi elimu ile kwa kuunda mashine kisha kuifanyisha kazi kwa kutumia yule yule Mwafrika kama sosa machanzo ya kuandaa malighafi, raw material. Uhuru kamili wa Mwafrika umekuja kupatikana baada ya Super Industry Revolution with machine to machine replacement uliokuja kumruhusu mwanadamu hasa ngozi nyeusi isiendelee kufanya kazi ngumu, kwani tayari mashine zilikuwa na uwezo wa kuandaa na kuprocess kila kitu bila msaada wa binadamu. Nahitimisha kwa kusema kuwa Biblia, Qur'ani na majarida mengine yalichochea utumwa wa kifikra kwa mwanadamu, lakini utumwa uliokuwa unaelezewa zaidi ni free mind knowledge kwa wote. Lakini kutokana na upendo waliokuwa nao wenzetu, walipeana elimu bila kufichana kuliko sisi ambao mpaka leo ukimwambia mtu kuwa dini ni imani ambazo zimeletwa kwa lengo maalum anakataa. Hii ni HMG. Ni follow katika mitandao hiyo niliyokutajia, Instagram, Facebook, Twitter ni @HMGAfrica. Kuna mengi zaidi.